Tena katika Ijumaa tulivu ya leo, weekend iliyotulia kabisa, nimekuja na swali hili hapa linasema tafuta thamani ya P katika mchoro huu hapa. Nimekuwa kila siku nikifanya maswali peke yangu, naelekeza, nafundisha. Sasa leo nimekuja na zoezi. Leo nimekuja na zoezi, natoa swali langu hili hapa. Naomba ndugu wa Tanzania, wa Kenya, watu kutoka Zambia, watu kutoka Burundi, watu kutoka DRC Congo, wote tuko pamoja. Toeni idea ya hili swali. Namna gani unaweza kukutana na hili swali kwenye mtihani mtoto wako akaweza kulifanya vizuri hapo nyumbani na akarudi na matokeo yaliyo safi. Mchoro kama mnavyouona, kuna pembe tatu nje kubwa, lakini ndani kuna pembe tatu nyingine ndogo, lakini kuna mistari hii hapa, hii hapa, hii hapa mistari hii. Hii ina maana yake ndiyo itakayo kuongoza kupata thamani ya nini? Ya P. Ndugu Mtanzania, ndugu zangu kutoka Oman, ndugu zangu kutoka Marekani, people from United States, from UK, karibuni sana. Welcome to solve this question. Lakini usisahau nimekupa machagulio hapa. Nimekupa machagulio A 15 nyuzi, B 30 nyuzi, C 35 nyuzi, D 40 nyuzi. Lipi ni jibu sahihi kati ya haya majibu? Which is the correct answer? You are supposed to select hapa. Utachagua, utajaza hapa. Utajaza kwenye comment hapo, comment section hapo, utanijazia jibu lake, lakini pia nitakuja kulifanyia masahihisho kama kuna wale wote watakaokuwa wamelikosea. Nitakuja kufanya masahihisho siku ya kesho. Kesho nitakuja kulisahihisha hili swali, tutalifanya kwa pamoja na wale waliokuwa wamepata na waliokosa watajua, lakini mimi najua watu wangu, people from UK, sidhani kama mnaweza mkakosa hili swali. Najua wote mtafanya vizuri. Ndugu yangu kutoka Dodoma tunashirikiana naye vizuri sana. Ndugu yangu anafahamu, ni rafiki yangu sana, anamfahamu. Ndio maana nimemzungumzia, lakini najua wote mnanifuatilia. Kwa hiyo wazazi, weekend ya leo swali ni hili hapa. Mtoto mpe hapo nyumbani. Kwa wale wanaotumia Kiingereza unaweza ukasema tafsiri yake hapo sasa. Maana find the value of P for the following diagram. Sawa? Atatafuta thamani ya P. Sasa mwalimu, sisi tunatumia Kiingereza, hayo maneno hapo juu hatuelewi. So haya maneno yanamaanisha find the value of P for the following diagram. Diagram yenyewe ndio hii hapa. Karibuni ndugu zangu, tushirikiane. Somo la hisabati ni jepesi sana, tulifanye liwe jepesi, lakini usisahau tuna group letu ambalo tunaendelea kusajili watu, watu wanazidi kuingia kwa shilingi 20,000. Karibuni sana. Lengo kubwa ni kuimarisha somo letu. Nashukuru sana. Lakini pia kwa sababu hapa nimalize kabisa, nawashukuru wale wote mnaonisupport. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mno. Sina cha kuwalipa zaidi zaidi, Mungu ndiye atakayewalipa. Na ninyi pia hamna cha kunilipa, Mungu atanilipa, kwa sababu hata mimi nimejitoleeni kuwafundishieni watoto wenu, ndio kama hivi. Karibuni sana mnaonisupport, lakini usisahau kunifollow, kushare, usisahau kwenda YouTube. YouTube kule napatikana kwa Wasingwa TV. YouTube yangu bado ni mpya. Kama mlivyo hapa kwenye Facebook, hebu amkeni wote, nendeni pale Facebook, pale YouTube. Nendeni YouTube pale mkasubscribe. Najua hapa mko wengi sana Facebook. Basi kama tulivyo kwa umoja wetu, tuhamie kule. Nako kule tukapeleke upendo, tupeleke upendo na kule YouTube ili mambo yetu yao yanaenda safi. Asante sana kwa kunisikiliza. Swali hili hapa nisiwe muongeaji sana, na waachieni muda muendelee kulifanya. Mimi nitakuwa naangalia tu majibu yenu mnavyofanya na njia mnazotumia. Asanteni sana, Mungu awabariki.